Hizi pesa si niliziweka hapa, imekuwaje tena? Au zitakuwa zimeibiwa? Lakini mbona hajaingia mtu hapa?
Una sababu ya kujifikiria na kujiuliza. Huu ndo utajiri wako na mafanikio yako yapo katika mikono ya dada yako.
Unamaanisha nini mtaalamu? Mbona nashindwa kukuelewa?
Muda ambao ulikuwa unapoteza kutafuta hizo pesa ndio muda huo huo unatakiwa kutekeleza masharti ili uweze kumiliki utajiri wako.
Lakini bado sijakuelewa mganga, maana nakumbuka ulinipatia dawa na ukaniambia kwamba nitaitumia ndani ya siku 3. Baada ya hapo niweze kurudi tena kilingeni ili unipe maelekezo mengine. Sasa naona kama unanifumba, hebu nifafanulie.
Dawa ambayo niliyokupa ndio inakuonesha njia ya kitu gani ufanye ili uweze kufikia utajiri wako. Hizo pesa ulizoziona ni ishara tu, ila unatakiwa kutimiza kafara ya kutembea na dada yako ili uweze kutimiza malengo ya utajiri wako.
Hapana mganga, mimi siwezi kufanya kitu kama hiko. Nakumbuka nilikwambia kwamba mimi nahitaji masharti rahisi, sio ya kuua wala ya kumwaga damu. Lakini hili hata kama sio la kumwaga damu, ila mimi siko tayari. Siko tayari kufanya mapenzi na dada yangu. Hapana.
Wewe kwa uoga uliokuwa nao utaendelea kubaki fukara maisha yako yote, na utajiri utaendelea kusikia tu kwenye bomba. Sasa kama umeshindwa masharti madogo kiasi hicho, sikuhitaji tena kwenye kilinge changu.
Umekuja kufanya nini hapa?
Jamani Gozi, mbona kama unanifukuza? Nikaribishe kwanza ujue nimefuata nini.
Hivi Lomana, unafikiri mimi nitakuwa na kitu gani cha kuzungumza na wewe? Hali ya kuwa hatuna mahusiano yoyote. Mimi na wewe tulishamalizana Lomana. Alafu isitoshe wewe ni mke wa mtu, kwa hiyo mimi sihitaji matatizo. Hebu naomba uondoke.
Najua, lakini tafadhali naomba unipe nafasi nizungumze na wewe.
Nifate.
Sikiza nikwambie wewe mwizi mkubwa wewe. Huna chochote cha kunieleza. Aidha umetumwa au umefanya mwenyewe kwa makusudi yako. Nachotaka kukuambia, vitu vyangu navihitaji. Sasa mimi nitadili na wewe. Alafu wewe utajua mwenyewe unamalizana vipi na wewe mwizi mwenzako.
Hapana Vai, sio hivyo. Mimi sijawahi kuwa mwizi kabisa na sina tabia za udokozi. Alafu isitoshe, yule mimi aliniambia ananipeleka kwenye kazi na sikujua kazi yenyewe ni ya wizi. Kwa hiyo naomba unielewe Vai, kama ni vitu vyako mimi nitapambana, nitavirejesha vyote na hakuna kitu hata kimoja kitakachopungua katika vitu vyako vilivyopotea. Naomba unielewe na usichukue hatua yoyote.
Nisikize wewe mwizi mkubwa. Kama unahitaji amani kwangu, kabla jua halijazama, naomba vitu vyangu nayo nimevipata. Tofauti na hapo, utanijua mimi ni nani.
Nakusikiliza.
Kwani hutaki kunielewa? Kwani hutaki kutambua hisia zangu? Tambua yule mtu nilikuwa naye kutokana na ugumu wa maisha tuliokuwa nao, na wewe hilo unalijua. Gozi, tambua nakupenda, tambua ndo furaha yangu. Ni mwanaume ambaye natamani kumaliza maisha yangu nikiwa na wewe.
Lomana, mimi sioni kama kuna sababu ya kupoteza muda kuzungumzia vitu vya namna hii, hali ya kuwa mimi na wewe tulishashindwana. Mimi na wewe hatuwezi kuendelea tena kwa sababu wewe ni mke wa mtu, na isitoshe mimi nilishakwambia kwamba kaa mbali na maisha yangu. Kwa nini bado unaendelea kunifuatilia? By the way, kama uliweza kuniacha mimi kwa sababu sina pesa, bado hakuna kitu chochote ambacho kilichobadilika mpaka sasa. Kwa hiyo hata kama nikisema niendelee kuwa na wewe, chochote kinaweza kikatokea, kwa sababu inaonekana wewe ni mtu wa tamaa. By the way, inawezekana mimi sio riziki yako na wala wewe sio riziki yangu, na ndio maana hatuwezi kupita njia moja. Sasa naomba uniache na uendelee na maisha yako, unaweza ukaenda.
Hapana Gozi, siwezi kuondoka. Naomba unielewe, nakupenda. Mume wangu, najua huwezi kuamini kwa hichi ulichokiona, lakini hakuna chochote kinachoendelea. Nitakueleza kila kitu mume wangu, utanielewa. Huyu kaka alikuwa ananisumbua kila siku, ananitaka, lakini mimi nilikuwa namkatalia. Ila leo ameniomba tuonane mume wangu. Nashangaa tu nafika hapa anaanza kunivutavuta, kunishikashika, lakini mimi sina mpango naye wowote, nilishamkataaga. Ananisumbua tu.
Mshenzi mkubwa wewe. Hivi kumbe wewe ni mshenzi kiasi hiki? Na kwa nini unatengeneza uongo hali ya kuwa hiki kitu sijahadithiwa? Nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu mawili na nimesikia kila kitu kwa masikio yangu. Na hili niligundua ile siku ya kwanza tu huyu alipokuja nyumbani kwangu. Jinsi mlivyokuwa mnatazamana, niligundua hapa kuna kitu. Na hata uliponiambia kwamba unakwenda dukani, nilikufuatilia nikagundua unakwenda kuonana naye huyu. Niliwaacha tu, sikusema chochote ili niendelee kufanya uchunguzi wangu taratibu. Hatimaye ukweli umedhihirika. Najua kwamba huyu ni ex wako, lakini kwa kipindi hiki ni wewe ndio unayeforce mapenzi. Sasa basi, nenda kakusanye kila kilichokuwa chako na uondoke. Na kuhusu taraka itakufuata huko huko. Potea bwana. Usiniforce nifanye kitu chochote hapa kibaya. Toka!
Wewe dogo hapa mkuja kufuata nini? Nilitegemea kwa upuuzi ule uliofanya usingarudi tena hapa.
Kiukweli blaza, mimi mwanzo nilikuja kweli nilikuwa na matatizo. Ila kwa hiki ulichokifanya wewe umeniongezea matatizo zaidi. Sasa blaza, mimi kuna kitu nataka unisaidie. Yule mtu uliyomfanyia lile tukio, mimi ananifahamu fika. Na kwa mikwala alionipiga, sijajua atachukua hatua gani zaidi yangu mimi. Maana anajua mimi pa kunipata ni wapi. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie sana brother, nipo chini ya miguu yako.
Hivyo unanichukuliaje wewe? Na mimi nimeshafanya kazi, afu nirudishe vitu tena. Na kwa napata faida gani?
Kama kuna gharama zozote ambazo zinahitajika kulipia, basi zinigharimu mimi. Ila naomba unisaidie kwa hili bro.
Sikia wewe dogo. Mwanzo ulikuja ulikuwa unahitaji hifadhi. Sasa kama nitakurudishia hivyo vitu, mara nyingine ukija tena hapo utapalipia. Sikiliza wewe dogo. Yaani hapo umeshanyia kambi. Yaani hata hilo wazo lako la kurudi hapa tena sahau. Ukinyanyua mguu wako usirudi tena hapa. Chukua vitu vyako.
Ehe, we mama, ulishaandaa mzigo wangu? Maana yake leo sitaki kuongea sana kwa sababu mdomo wangu unauma. Sawa? Nataka unipe changu nipepee, nikatawe bahari ya kukaa, nijilimbwase, nijimwamwase.
We baba vipi? Mbona kujaga kwa mapana kama gari la mkoa? Najua ulichokifata, umefata hela yako. Sio kila siku ni Jumapili, siku zingine Jumamosi. Mwenyewe umekaa hapo unapayuka, unatukana mwenyewe, unajilimbwasa kwa kujua leo pia hatuna hela. Baba kaa kwa kutulia upate hela yako.
Maskini akipata makaya nalia mbwata. Inaonekana kabisa nyinyi mna hela. Sawa? Haya, naomba huo mzigo mapema, nenda nikakae sehemu nitulie. Sasa hivi nataka mzigo wangu.
Subiri mwanangu, anakuja sasa hivi atakuletea hela yako. Jamani nyie. Subiri hapo hapo, jembe langu linakuja. Likupe hela yako. Tuachane na makalele yako na dharau unazotuletea sisi.
Sina haja ya kukaa, nakaaje? Nakatona pewa hela. Siwezi kukaa. Sawa? Mimi ni mtu na akili zangu na focus mbali. Nikae ili uletee masuala yako ya uchawi, nisahau hela zangu. Umenikosa. Taka hela.
Mwanangu Gozi, bora umekuja. Malizana naye huyu, na yake alikuwa ananipigia kelele.
Mama, sijakuelewa unamaanisha nini labda?
Si umpe hela yake.
Mimi sina hela hapa mama.
Mwanangu Gozi, unasemaje kama hauna hela? Akati tumetoka kuongea hapa sio muda mrefu unaenda kuchukua hela unakuja kunionyesha. Hebu acha masiara mwanangu, bwana, acha kunitania. Mpe baba watu hela aondoke.
Sikutanii mama. Ninachokisema namaanisha. Yaani kuna namna nikikuelezea huwezi kunielewa. Lakini itoshe tu kusema kwamba sina pesa. Labda kama ulishamuahidi basi aendelee tu kutuvumilia. Mimi kuna mipango yangu nimeshaiseti tayari. Siku mbili hizi hizi, hata kesho mimi nitampatia hiyo pesa yake. Tumalize tu, tumalizane na hili deni.
Sitaki kusikiliza ngonjera ngonjera zenu. Manake wakati nimefika hapa umejilimbwasa, ukajipwapwasa pwapwasa kusema kwamba mwanao ana hela. Alafu sasa hivi unaniambia kwamba mwanao hana hela. Hivi kweli ukimwangalia mwanao nguo alizovaa juu mpaka chini, sasa alikuwa na busi tu maskini kukudanganya kwamba ana hela. Sikiliza niwaambie kitu kimoja, sawa? Mimi na nyinyi tulipofikia ni pabaya. Naomba mniachie nyumba yangu, alafu nyinyi sitaki kuwaona tena. Bakini na uongo wenu, endeleeni kujidanganya kwamba mna hela, kumbe hamna hela. Sawa?
Sitaki niwakute hapa. Nachotaka kukikuta mimi ni funguo yangu iko pale. Na ili jua jinsi lilivyo halina heshima, alichelewi kuzama. Sijui mtalala wapi, stendi, mitaroni, popote pale mtakapojua nyinyi. Nachotaka ni my house.
Kuna muda nawaza, kwani wewe ni kabila gani? Wanajiuliza umetokea sayari gani? Mnatamani tuunde ujirani, nikujue velewele, yani kiundani, yani unatesa watu kila siku. Oh, mtu kamua mtu kisa kitu, utu hakuna. Yani wewe LUPIA, LUPIA,